Kuna vijana au kijana alitanaswar kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaingia katika unaswara. Kwa maana la ijbara wala ikraha li ahadin ala dukhuli fi dini lislami, hakuna ulazima huo. Faqad bana wa wadaha, imedhihiri na kukaa wazi, alhaqu min albatil walhuda min aldhalali, hakuna kumlazimisha mtu. Sasa hapa tunaambiwa bwana mkubwa mmoja baada ya kuja Uislamu alimlazimisha mwanawe atoke katika unaswara kwa lazima aje katika Uislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia la ikraha fi dini, hakuna kulazimishwa mtu katika kuikubali dini yetu ya Kiislamu. Dini hii hoja zake ziko wazi, ukweli wake uko wazi. La ikraha fi dini. Wanawazuoni wengine wanasema kipande hiki mamsuhu, kimefutwa. Kimefutwa na maneno gani? Umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu, nimeamrishwa nipambane na makafiri mpaka waingie katika Uislamu. Wakiingia katika Uislamu, asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqi lislam, wanasema hivyo. Wengine wanasema walioingia katika unaswara kabla ya kuja Uislamu, hawa ndio hakuna ulazima wa kuwalazimisha watoke katika unaswara, lakini waliokuja kuingia katika unaswara baada ya kuja Mtume sallama, hawa wachezee mkong'oto. Sawa? Ehe, ndio aya zilivyotuelekeza tupambane na makafiri bila ya kubagua kafiri wa aina yoyote yule, kama yukatilunakum kafa, kwani wao wanawapiga vita nyinyi. Alal asafi shadidi, katika majonzi makubwa. Sasa hivi Uislamu unayaona mambo hayajapatapo kutokea, si kwa masahaba, si kwa Mtume, si matabiina. Tunayaona leo viongozi wanaonasibishwa kuwa ni viongozi wa dini ya Kiislamu wanakwenda kusimama katika madhabahu eti kuusifu Ukristo na kuusema kwamba katika Tanzania hii dhehebu fulani hili ndiyo liko sahihi katika imani. Isitoshe hata Uislamu kwa maneno yake anayosema huyo bwana, hata Uislamu unajifunza mambo mawili kutoka kwenye Ukristo. Eti Uislamu ujifunze mambo mazuri mawili kutoka katika Ukristo. Subhanallah, kutaka nini ya Rabbi? Hali hii anaizungumza kiongozi eti anayeitwa wa Waislamu, anasimama hivi. Maneno haya faida yake kwa Waislamu wadogo akina Shahrani yanaleta nini haya? Nani utamfanya aje katika Uislamu wakati tayari ushausifu Ukristo? Nani atakuja na kwa kutaka nini? Kiongozi gani? Mtu anasema mimi nilimuuliza mkubwa wangu akanambia hakuna tatizo, nenda. Wewe kiongozi wa dini, mkubwa wako Bwana Mtume ndo mkubwa wako. Lini Bwana Mtume alikwenda akahubiri kanisani? Lini alikwenda akahubiri katika nyumba ya Mayahudi? Lini? Kwa kutaka nini? Kwa nini hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala?
Yale uliyokwenda kujipendekeza kwa wale wasiokuwa Waislamu, unajua yametengeneza athari gani kwa Waislamu? Lazima uangalie faida. Hata kama wewe unasema kwamba si tatizo, wewe unavyosema si tatizo, lakini wewe ni kiongozi wa dini, kuna watu nyuma yako wanakuangalia. Si utawaambia tena waoane hao, si utawaambia tu wawe wanaishi tu hakuna tatizo, wakati Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia jahidil kufara wal munafiqina waghludh alaihim, hawa usicheke nao, manake uwe mgumu. Waghludh alaihim wa maawahum jahannam, hao makazi yao ni motoni. Unakwenda kusimama mpaka katika mimbari zao. Jamani, hii asafa, haya ni majonzi Waislamu. Tumefika mahala hatujui sasa tumsimamie nani, tumshike nani, ikiwa viongozi wetu wa dini wanaelekea katika mwelekeo kama huo. Subhanallah, subhanallah. Mungu anatuambia katika surati Tauba, ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kufari, piganeni na makafiri wale kwanza walio karibu karibu yenu, wale wamalizeni hao kwanza, alafu msogee mbele. Wewe unawakumbatia makafiri kwa kutaka nini? Mungu anaelekeza, anatuambia waliyajidu fikum ghilza, wao makafiri hasa waone Waislamu hawataki mchezo. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, maana yake Mungu yuko pamoja na wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale wenye msimamo mpaka makafiri wakaona hawa hawataki kuchezewa katika dini yao. Kwa kujifananisha, unakwenda katika nyumba sizo, Waislamu wanakuona, unazalisha nini katika nyoyo zao? Angalia Mtume anavyotutaka tutofautiane nao. Anatuambia siku ya sikukuu ya wao, sisi tusioneshe ishara yoyote ya kwamba siku ile ni sikukuu, wala usitume posta kadi ya salamu, ni haramu kwa maelezo ya Bwana Mtume. Lakini jamani, katika ibada hivyo, Mtume kenda Madina, amewakuta Mayahudi wanafunga mwezi 10 ya mfungo Muharram. Mtume akasema kama munafunga kwa mnasaba wa kuokolewa Musa, Musa ana haki zaidi kwetu kuliko nyinyi, kwa sababu nyie mshaacha mafunzo aliyokuja nayo Musa. Sisi tutafunga mwezi 10, lakini Mungu akituhoisha na mwakani tukafika, tutafunga na mwezi 9 ili tutofautiane na nani? Na makafiri. Acha hilo. Siku aliyoslimu baba yake Abu Bakari ni Siddiq, mzee Abu Kuhafa, baada ya fatuhu Maka ndio ameslimu. Baba yake Abu Bakari ameslimu karibu miaka 20 toka Uislamu uingie. Kaletwa katika hadhara ya Mtume, manywele yake meupe na ndevu zake nyeupe. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawambia maswahaba, innal yahuda wan nasara la yusbighuna, Mayahudi na Wakristo wao ndevu hawatii rangi. Fakhalifuhum, nyinyi Waislamu tofautianeni nao. Huyu mzee nendeni mukamtie rangi ndevu zake ziwe za rangi ya nyekundu, ile nyekundu au ya njano. Aladeki ndevu jamani, eh? Mtume kasema tutofautiane na manaswara na Mayahudi, hata nini, hata ndevu. Unakwenda kusimama hapo. Faya subhanallah, tunasema maneno haya kwa uchungu wa dini yetu. La, kama mtu ameshaamua kwenda anakotaka kwenda, sisi Mwenyezi Mungu atudhihirishie ili isifike mahala tukawa bado tunamtegemea mtu, kumbe huyo mtu si katika watu wetu. Basi kwa dini yetu tu, Hatuna kitu kingine sie. Kama mtu ana mapenzi yake basi, sisi dini inauma.